Pombe Joseph Magufuli alitamka wazi katika kikao chake cha kwanza akiwa Ikulu, alisema yeye amekuwepo serikalini kwa muda mwingi sana, kuna watu wanafanya mambo ya ajabu sana, wanaingia mikataba mibovu sana ambao ukitafakari na kuisoma unaona hivi hata kama madman hawezi kuingia mkataba kama huo. Sasa huu mkataba wa DP World ni mkataba upi ambao tunaweza tukasema ni mkataba unafikia kusema ni mkataba wa Mangungu? Chifu Mangungu. Chifu Mangungu hakujua kusoma. Je, huu mkataba tuna wataalamu wengi ambao wanaweza wakafanya yote haya, wameshindwa kumshauri mama? Lakini ukweli uliopo ni kwamba nyuma ya pazia hii DP World inavyoonekana, kuna kikundi cha watu wachache wamejitengenezea nafsi zao, wamejitengenezea kazi zao, wamejitengenezea milango yao ili waendelee kupiga pesa. Na kikundi hiki si vizuri kukificha, lazima tufike wakati tuseme ukweli. Mtu wa kwanza ni Rostam Aziz, mtu wa pili Samia Suluhu Hassan, mtu wa tatu Jakaya Mrisho Kikwete, mtu wa nne Abraham Kinana na marafiki zake. Mama Samia amejaa ubadhirifu, sasa anaanza kunuka damu. Kwanza amejaa kuweka watu ambao hawana maadili katika serikali. Undugunization ameuweka, udininization ameuweka, ukabilanization ameuweka. Haiwezekani kwenye serikali yako wewe ni rais, mwanao ni mbunge, wakwe zako ni wabunge, mtoto wako ni waziri, bado unaendeleza kuligawa taifa kwa maana ya kwamba unatoa vyeo. Haiwezekani mkoa wa Tanga una mawaziri watano, Zanzibar mkoa mdogo una mawaziri kibao. Lakini mbaya zaidi ni lazima tufike wakati tufanye maamuzi sahihi, tumuunge mkono Mwabukusi ili taifa hili liweze kusonga mbele, kwa sababu taifa hili ni letu sote. Haiwezekani rais akawa Mzanzibari, waziri wa uchukuzi akawa Mzanzibari, katibu mkuu wa wizara akawa Mzanzibari, na mkaingia mkataba kama huo wa kuinyonya Tanganyika. Kwa mamlaka au kwa mujibu wa katiba, bandari zetu sio za muungano. Ndio maana unaona Zanzibar wana ZPA, Zanzibar Port Authority, na Tanganyika tuna TPA, Tanzania Port Authority. Swala hili si la muungano. Inakuwaje unatuletea waziri ambaye hatoki bara? Umevunja katiba. Hili ni jambo jingine unatakiwa kulijibu au kuwajibika kwa sababu unavunja katiba. Lakini all in all tumekuwa tukiwaona katika majanga, mnataka kumtumia baba wa taifa kuwapoza Watanzania, kuwapoza wananchi na mambo mengine, lakini kiuhalisia hamko na moyo au roho ya baba wa taifa. Roho ya baba wa taifa kuwa fisadi. Mzee wa watu alistaafu kazi ya urais akiwa na shilingi 26,000 tu kwenye akaunti yake, ambaye ilikuwa ni malimbikizo ya mshahara wake katika miaka hiyo. Amekufa, nyote ni mashahidi. Ana nini? Ana chochote kile? Lakini ninyi mmeongoza miaka urais, mmeongoza miaka miwili, mmekuwa watawala na sio viongozi, mmejilimbikizia mali. Mnafika wakati hata hamumheshimu wala kumuona yule mtu ni wa maana kwenu. Maana yake laana inaanza kuwatafuna. Ogopeni vita ya kimya kimya. Watanzania sio wajinga, sasa wameamka. Kazi ya John Pombe Joseph Magufuli alitumwa na Mungu kuja kuwafungua Waafrika na Watanzania na dunia ijue ukweli. Ndio maana unaona korona iliyeyuka kwa sababu ya maneno ya John Pombe Joseph Magufuli. Hatuwezi kusema hamkushiriki au mlishiriki katika dhambi ya kumuua, hilo sio la kwetu. Mungu atawalipia kwa sababu ndicho mlichokiamua. Mungu atalipa kisasi kwa machozi ya Watanzania yaliyotoka. Lakini mwisho wa siku Mama Samia Suluhu Hassan, ukiwa kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nataka nikushauri jambo moja. Wewe ni rais mwanamke, umepata nafasi ya kuwa rais wa kwanza mwanamke, jisimamie, jiongoze, jitambue, jione kama wewe ni mama na uchukue maamuzi magumu kutoongozwa na mtu yoyote. Kukubali kuongozwa na mtu ndio kunaleta hayo yote. Na zaidi ya yote, Mama Samia Suluhu Hassan, Watanzania walipata imani kidogo na wewe. Ukiona bunge au ukiona watu wote wanakushangilia, rudi nyuma hatua tano, jitafakari, unakosea wapi? Manake hiyo ni lupo ya makosa, ndio maana watu wanakushangilia kwa sababu wanapata ugali wao, wanapata sehemu ya kula ugali wao. Sasa usipojitambua na kuona watu wanapata ugali, ndio maana wanakuingiza mamikataba madude ya ovyo ovyo, na wewe unakubali tu. Mama Samia, toka umeingia madarakani mpaka leo umeshachukua zaidi mkopo zaidi ya trilioni 11, na jana umechukua tena hela nyingine. Tunajiuliza hizo trilioni 11 umefanyia nini? Mbona kama pesa zote zilikuwa zimekwisha lipwa? Mradi wa bwawa la Nyerere umekwama. January Makamba mnaingia mkataba wa mambo ya nishati na umeme na China. Standard gauge imekwama mpaka leo haijakamilika. Jitambue kwamba wewe ni mama, wewe ni mwanamke mrembo. Wanaokuhitaji, wanaokutaka ndio wakufate, waje hapa Dar es Salaam, waje Tanzania kwa ajili ya kutaka kuingia mikataba. Usiwafate wewe. Kuwafata ni udhaifu na kujionyesha kwamba wewe hautoshi. Pesa tulizoingia ni nyingi sana, zaidi ya hiyo trilioni 11 mama. Alafu kuna mambo mengine mengi sana yameendelea. Kuna mambo ya tozo, uliingiza tozo hapo, na ulipoingiza tozo bunge likakupongeza sana, likasema hongera mama kwa kuingiza tozo, kwa sababu tozo ni jambo zuri, tozo ni hivi, tozo ni vile. Nawe uliona ya kwamba ni heri ufanye hivyo, lakini mimi natambua bunge lilipokusifia swala la tozo lilikuwa na maslahi na malengo yake. Leo umeondoa tozo, bunge linakusifia. Hivi ili bunge linakusifia sifia? Mbaya zaidi mama, umetumia pesa nyingi sana kujitangaza ili DP World iweze kusimama. Haitasimama. Mimi nakushauri kwenye swala la DP World ni vyema ungeachana nalo na usimame kama mama, utoe neno na utamke neno. Waliokula pesa za DP World warudishe. Waliokula pesa za DP World warudishe, ili damu hii isikuchafue. Nina uhakika mama, kwa dhambi hii ya DP World 2025, 2024, 25, sijui kama utapenya kwenye tundu la sindano. Kauli ile ni rahisi ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko kuona ufalme wa Mwenyezi Mungu inakwenda kutimia. Kwa hiyo ninachokushauri mama, hebu badilika. Wewe ni mama, wewe ni ubadilike kutoka kuwa mtawala na uwe kiongozi, ujali maslahi ya watu, kwa sababu kinachoendelea vyote vinafahamika. Umeigawa nchi, umeigawa nchi. Magufuli aliunganisha nchi, ingawa mlimtukana, ulishiriki dhambi ya kumtukana na nini. Kikundi cha watu wachache walikuwa wanamchafua kwa sababu ya kubana na kubinya maslahi yao. Kikundi chote hicho kimerudi katika madaraka. Sasa umebaki kama mkiwa, wanaokushauri watakukimbia na watakudharau. Mama, toka kuwa kiongozi, toka kuwa mtawala na uwe kiongozi. Ukiwa mtawala hautasikiliza shida za watu, hautajali matatizo ya watu, lakini ukiwa kiongozi utajua maana ya shida za watu, uongozi ni nini na vitu vingine. Bandari ni yetu sote. Bandari ni swala la Tanganyika kuwa na bandari zake na Zanzibar kuwa na bandari zake, sio swala la muungano. Makame Mbarawa hawezi kutoka Zanzibar na kuja kuongoza huko katika swala lisilo la muungano. Mambo yanaendelea, ACT wanakuchafua huko, wanasema bara inawaonea. Hebu jiulize, bara inawaonea vipi na wakati nyie kuja kumiliki ardhi yetu huku ruksa, lakini sisi wabara kwenda kumiliki ardhi Zanzibar si ruksa. ZPA nani TRA Na ZTA ya Zanzibar ni vitu viwili tofauti. Nyinyi mna mamlaka yenu ya pesa na mamlaka yako ya pesa, ingawa tunasema ni jambo la muungano, lakini kodi kila mmoja analipa kodi kivyake, bandari kila mtu. Lazima tufike wakati tubadilike. Tukiendelea na tukiruhusu hizi kelele za watu wachache wa roho wa madaraka, mimi najua huko tunakoelekea Zanzibar mtapata shida sana, kwa sababu ninyi ndio mnamiliki ardhi huku kwa wingi. Hakuna Mtanganyika anayemiliki Zanzibar ardhi. Huu muungano ni wetu sote, tusimame imara kutetea huu muungano. Mimi nimemaliza, asanteni sana.